Wa alaikum salam. Ahlan.
Mengine ni mashirika muyawezi. Mengine ni mashirika muyawezi. Mambo yangu haya, ustadhi ajua haya.
Ngoja nishuke kabisa. Asalamu alaikum.
Salamu, vipi hali zenu lakini?
Toka. Alhamdulillah.
Karibuni bwana.
Asante. Faiz utasema gari.
Hawa ni watu wangu wa video, media.
Angalia. Asalamu alaikum. Habari yenu? Mbona waondoka vipi?
Kumbe njoo toe maoni hapa.
Sasa leo jambo kubwa ndio nilitaka mimi leo kwa wakazi wa hapa, wafanyabiashara wa hapa, wapita njia, nataka kujua maoni yenu kuhusu yale machafu yaliyofanyika juzi, yale wasichana kwenda uchi.
Summertime.
Lost Beach.
Sasa wacha tuanze na mzee.
Yani wasichana kwenda uchi.
Uchi mbele ya wazee.
Wacha tuanze na mzee.
Mwaridhika yale mambo? Na nasikia pengine baada ya wiki mbili tatu kutafanyika tena kubwa zaidi ya ile, ikiwa siku ile walibakisha yani vile vya kuziwia hapa na hapa kidogo, watakuwa ni paruanja.
Parawani.
Mwaridhika juu ya haya nyinyi?
Sisi kama wakaaji wa Malindi, kama mjuavyo, Malindi ni mji ambao wakaaji wake ni wapenda dini. Haturidhiki na kitendo kilichotendeka Lost Beach kwamba wanawake, wasichana wetu, wa mama zetu waende tupu. Tunalaani kabisa hali hiyo, haipendezi hata kidogo.
Utawaambia nini wazazi wenye watoto wao kwanza?
Ushauri wangu kwa wazazi ni kwamba wazazi wakae na watoto wao, washauri, wawaelekeze katika njia nzuri, ili wafahamu kwamba ule utu, ule binadamu ni kujistiri.
Je, serikali ya kaunti, kwa sababu wao wakisema hatutaki, wasipoweka kalamu hili jambo haliwezi kufanyika, utaiambia nini serikali ya kaunti ya Malindi?
Naomba kaunti yetu tafadhali iangalie matukio kama haya, tuepushe nayo, maana yanaharibu utu wetu, yanaharibu, yanaenda kinyume na dini zetu, na si masuala mazuri ya kuendelea.
Sisi kama vijana wa Malindi, kusema ule ukweli, imetuaffect mahali pakubwa hii summertime. Kwa sababu mwanza ni utovu wa nidhamu. Isitoshe sisi tulitegemea pengine ni wanawake, mpaka wanaume wanjeuka wamekuwa wanawake, wengine wamevaa vipuli, wengine wamesonga, wengine wanashanga mpaka kwenye kiuno, na ukimwangalia huyu ni mtoto wa kiume. Mimi kiupande wangu
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe ulihudhuria au vipi?
mimi sikuhudhuria, nimeyaona hapa hapo wakipita hapa.
Mbona uliona? Yaani wampita barabarani?
Hii ndo main kubwa hii ya kwenda huko kwao.
Naam.
Haya, naomba twende pia tuchukue maoni ya watu wengine, tusikie nao wanasemaje kuhusu hii summertime. Sisi twasema hatutaki kuiona.
Alafu mtanisamehe, msije kusema mbona zimekuwa kali. Kifua chanisumbua bado, mafua yanisumbua mpaka nipige kelele sauti haitoki.
Pole pole ustadh. Mwenyezi Mungu atakufanyia shufaa ya haraka inshallah.
Sikuwa ni wakali, tuwaeleza tu.
Huyu pia ni mzee wangu.
Wama alaina ila albalagh, na ikiwa waona haya tunazungumza si ya akili, ya akili yako wewe kutembea uchi, kueneza uchi, hiyo ni shauri yako.
Huyu pia
Muhimu sisi tumefikisha ule ujumbe.
huyu naye ni mzee wangu aitwa Profesa Kikuyuye, naye aweza tuchangia mawili matatu kuhusu haya yaliyotokea.
Yapi mwelezi?
Profesa, kulikuwa na summertime juzi hapa Malindi. Ile summertime tuliiona. So wewe una maoni gani kupitia ile summertime? Je, ilipendeza ama ni kitu kibaya?
Ni kitu kibaya.
Kiwewe kama wewe.
Kwa kweli mimi kama mimi naweza sema ni kitu kibaya kwa upande wangu, kwa sababu yale tuliyoyaona ni mambo ambayo hatujayaona katika Malindi hii. Mwanaume kutembea tupu, kunyonyana midomo mbele za watu masokoni kama hivi, tunaona aibu hata sisi nasi pia tuko sokoni hapa, maana hapa sokoni tuko na wazazi wetu wengi, tuko na wakwe zetu, tuko na mama zetu.
Ndio.
Sasa unaona uchi wa mnyama kwa mwanadamu ni makosa.
Haipendezi.
Hiyo ni kitu ambayo tumekondem sana.
Ndio.
Kwa hivyo mimi kama mzazi pia sikufurahishwa na hicho kitendo, na siwezi sema pengine nikatae kwa sababu serikali yenyewe pengine inaweza kuwa inachangia, lakini kwa upande wangu mimi hata kesho wakaambiwa waje, mimi ninakataa, sipendi. Kwa ufupi nimekataa.
Utaiambia nini serikali ya kaunti?
Serikali ya kaunti ningeomba kwamba wazingatie sana matakwa ya wazazi, maana serikali inaundwa na wazazi, na sisi wazazi tunaona aibu kwa yale mambo yanatokea. Kwa hivyo ninawasihi wa serikali, haya mambo yasitokee tena, hatutaki. Kwa ufupi, wasitishe haya mambo.
Kwa sababu mimi nasema hivi, Profesa Kikuyuye tumemwelewa vizuri. Serikali yetu ya kaunti twawaomba kwa unyenyekevu. Kwa sababu gani? Leo hata wewe una mtoto, Leo hii amekaa kwenye TV ayaone yale mambo ya Summertide, huaga haipendezi. Kama mzazi hutataka aone vile vitu vinavyoendelea. So tunaomba msisitizo mkali, linapokuja tena jambo kama hili muulizuie kabla litufikie. Twawaomba kwa unyenyekevu. Tumeshukuru Profesa Kikuyuye kwa kukutana wewe hapa. Mbele yako uko na YouTube ya Ustadh Abu Shuraim.
Asante.
So unapotaka kwenda kuiona hii video utaenda kuiona katika YouTube, andika Abu Shuraim
Kweli Rama.
Sawa.
utampata.
Inshallah.
Sawa.
Inshallah.
Profesa Kikuyuye, nice to meet you. Asante sana.
Asante sana.
Amina.
Unataka kuzungumza kitu?
Ah, mimi niko sawa Rama.
Uko sawa?
Mimi niko sawa.
Uko sawa vipi? Uko sawa na jamaa?
Uchangie kuhusu Summertide mzee.
Mimi sichangi kuhusu Summertide, sina haja nayo bwana. Mimi nilikataa tangu mwanzo mimi. Pastor Kakale hukumsikia akisema bwana.
Amesema.
Mimi si watu wa kwanza kukataa hilo neno. Tena nasikia saa hii wanataka kuita tena Malindi. Hiyo ni sawa kweli jamaa? Tukataeni watu wa Malindi bwana uchafu kama ule. Tunapokataa uchafu kama ule, tutakuwa kidogo sisi tunainuka. Kama urongo bwana.
Ni hivyo.
Mimi yangu ni hayo kwa machache.
Tumeshukuru ndugu yangu Kombe.
Amin, amin.
Mungu akubariki sana.
Amin, amin, amin.
Nafikiri yanaonekana haya mambo.
Amin, amin.
So yataonekana live.
Amin.
Sawa? Wacha tuchukue maoni mengine kwa watu wengine wawili watatu.
Mimi naona Rama itatosha maoni kwa sababu hapa tuna imani tukawauliza watu wote hakuna mtu hata mmoja atalisapoti.
Ndio ustadh. Ndio. Ndio. Ni kweli ustadh.
Hao walisapoti jambo.
Kuhusu hili jambo, mimi kwa upande wangu naweza sema sawa, naweza lisapoti kupitia biashara yetu pia. Sio baya, walitupromote, lakini mavazi yao ndo ya kukiri kidogo.
Yaani sherehe imefanywa
Yaani
Sherehe tumeikubali, hapo
lakini hakuna machafu.
ni sawa.
Ni biashara tu.
tutaisupport, ni kweli, lakini wakiweka huo uchafu sasa ndo hatuwezi support.
Hiyo ni sawa.
Na Summertime so na Summertide haina option nyingine zaidi ya kufanya machafu.
Summertide.
Hiyo biashara inakuja baadaye.
Sio
Jambo la kwanza, lazima watembee uchi, lazima wanaume kwa wanaume wanyonyane kama vile wanyonyane na Rama. Ni sawa hiyo?
Haramu.
hiyo sasa haramu kwa Waislamu.
Ikiwa ni sawa
Haramu.
Sio sawa, sio sawa
tuanze kabisa na Rama huyo.
Hiyo si sawa.
bwana.
Kwa hivyo malengo yao makubwa ni hayo, biashara inakuja baadaye.
Poa. Njoo kidogo changie hapa. Njoo kuhusu Summertide.
Kweli.
Kabla hakujafanya biashara kwanza,
Kwa hivyo tuseme hiyo sherehe si mbaya, bali ni hao watu wenye wanahusika na hiyo sherehe ndo wanaleta hao mabaya.
mbona hatujamuelewa huyo?
Sherehe sio mbaya, as a summertime ni sherehe tuseme
Aelewe. Muhammad,
Sherehe
yao.
wajua iko hivi. Muhammad, kama mimi nilivyoelewa mimi, tuamaanisha kama ni biashara, kibiashara Summertide wakija kwetu sisi ni sawa.
Sawa.
Si biashara tunafanya pamoja na tukatai.
Lakini wasije katika hali ya mwanaume na mwanaume kushikana kiuno, mwanaume na mwanaume kukiss. Sisi hiyo ndo hatuitaki, tuipiga vita. Ikiwa watakuja katika muonekano wa sawa, kwa sababu tuseme nilivyomuelewa ndugu yangu ustadh ni kwamba Summertide ilivyokuja, tuseme watu wa bodaboda walipata kazi sana. Ushaona? So ikiwa ni katika hali ile, na sisi watu wa matunda wakija hapa tupata kupitia wananunua fruits, ushaona? Hatuangalii kwamba huyu ni mtu aina jinsia gani.
Yani
Lakini sasa ile mazingira wanaotuwekea kwamba wao lazima washikane viuno.
muda wa kazi.
Kuna watoto wadogo wanapita kama hapa kuna skuli inaitwa Sarali bin Salim, mara nyingi alikuwa akitoka wale watoto kwenda majumbani kwao huku wanakutana na zile changamoto
Kweli
Sasa swali ndio
kuziona.
Kweli.
tukadirie watu wa matuktuku wote walipata kazi, sio?
Ndio.
Kweli.
Walipata faida, sawa?
Ni kweli,
Mtoto mmoja tu aliharibika akawa shoga, ile faida
si faida tena sasa, hiyo itakuwa ni hasara.
itakuwa si faida tena, ni hasara. Mtoto mmoja, kefu watoto zaidi ya 10, 20 waharibike kupitia machafu kama yale.
Hii si tayari. Mimi kimtazamo wangu ustadh, naona hii Summertide, yani ile ndo kanuni zao, zile ndo sheria zao, ndo zasema kwamba wao kuwe na mashoga, kuwe na wanawake wamvaa nguo za aina ile. Maana nilisikia kwamba ukiwa umevaa dressing ya kawaida huruhusiwi kuingia mahali kama pale. Sasa ile ni kumaanisha ile ni mikakati yao na chama chao ndivyo kinavyotaka. So sisi watu wa Malindi, sisi kama watu wa Malindi, sisi twasema Summertide Malindi hatuitaki.
Mfano hata tuseme mfano mmoja, mfano wamekuja, mfano hivi sasa mashoga 10 wanakuja hapa kuja na makisi kuja kununua.
Sawa sawa sawa. Kweli mwenye
Wanatuletea nuksi kwenye mji wetu wa Malindi.
nuksi katika biashara utaanza kwenye mji mpaka biashara zetu pia.
Ni nuksi katika mji.
Basi tumefurahi.
Sawa,
Tumeshukuru ndugu zangu kwa hayo machache. Hii ndo Malindi. Mkitaka kuijua Malindi lazima mkutane na watu wa matunda hapa, watu wote wa duniani.
lazima afike hapa kwanza.
Twawaomba support yenu. Kama sisi ni vijana ndio sasa tumeanza hii shughuli tunajitafuta. Watu wa Abu Shuraim, leo narudi tena kwenu.
Kweli kweli
Mimi kijana wenu nimeomba support lakini hamjani support. Naomba support yenu.
kweli.
Naomba.
Na mimi kijana pia nami niwe na project yangu. Haya mambo ya kutumwa tumwa kama mtumwa mimi siyataki. Naomba support yenu jamaa. Na mimi niwe na kapitoli yangu hapa. Leo mara ya sijui ngapi, nawaomba kwa unyenyekevu, kwa heshima na kanuni. Mzee Abu, ukiongea na wewe ndo akuelewa watu wako, tafadhali ongea nao bwana. Waongeleshe bwana, huyu kijana awe na project yake. Hapa maduka ni mengi lakini hayana mdhamini jamani, nakuomba kwa unyenyekevu. Nisaidieni, naomba msaada wenu, na mimi kijana nami nijipambanie, na mimi na ndoto zangu pia. Kwa unyenyekevu, kwa YouTube ya Ustaz, mimi nina mke wallahi.
Wangapi?
Mke mmoja.
Ustaz, salamu alaykum.
Wa alaykum salam. Ahlan. Vipi hali? Mambo sawa? Mambo mazuri.
Familia utokako.
Alhamdulillah.
Naona mara hii mara ya pili sasa hiyo tupitia.
Narudi kutoka safari zangu sasa, narudi zangu. Siku ile nilikuwa ninapita siku ile nilikuwa nimepita kwenda pande za Lamu. Sasa hii ndo narudi zangu.
Ndio, mimi
Maoni yako kuhusu sherehe ile ya wanawake kwenda tupu, wanaume kwa wanaume kuja na makisi, kufanya machafu barabarani, watoto wanapita.
Ile makuruhu.
Ndio kwa tukizungumza hivi sasa pale, watu wakitoa maoni yao.
Ile makuruhu, ile ni makuruhu kwa sisi wa pwani, kwa sababu hakuna mambo yale kwetu, lakini sasa mara hii imeshtua watu.
Sasa nasikia baada ya wiki mbili tatu yatafanyika tena zaidi ya yale.
Kusema kweli, zaja nyingine tusikia kama hayo, lakini sasa tuwaombea Mungu, si hatuna uwezo wenyewe juu huko ndo wenye uwezo huo, sababu hizi wenyewe juu si Mungu na serikali ndo wanaweza, sisi wananchi ya chini huko hatuyawezi haya kuyakataza.
Wenyewe juu kina nani? Sije Mungu. Mungu. Kwa hivyo
Wakaaji wa Malindi si hatuwezi kuyakataza.
sasa utaambia nini serikali? Maana umetaja serikali.
Serikali tukue hatua.
Sikutukua hatua kama ni kukataa kuweka kidole tu.
Seme no.
Manake wale wakija hawaji wakafanya tu.
Kabisa.
Wanafanya ile sherehe kupitia serikali. Kupitia serikali.
Serikali kabisa, kwanza
Serikali ikitoa go ahead ndio wanafanya machafu kama yale. Kwa hivyo serikali ikisema hapana, hawawezi kufanya kitu.
kabisa haifanyiki.
Kwa hivyo serikali.
Serikali
Abu Shuraim, samahani kidogo.
Wa alaikum salam.
ndio inaochangia.
Mwanao atakusalimia tu basi.
Oh, mashallah. Salam. Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Vipi na wewe? Alhamdulillah.
Kazi mzuri inshallah.
Inshallah kwa dua zenu.
Tunakuombea tena sana.
Inshallah. Kidogo maoni yako kuhusu yale machafu yalifanyika juzi, nasikia ataka tena kufanyika.
Mwezi wa 8 tarehe kadhaa zaja
Labda maoni yako ni gani?
Sisi kwa majina naitwa Abbas Chicha. Mimi ni mmoja katika wagombeaji niliogombea MCA Shela Ward mwaka 2013.
Shela Ward kabisa.
Sisi ni katika wale tuko mstari wa mbele ambao tunapinga yale machafu waliotuazimia kuja kutuchafulia mji wetu na kutuletea mambo mapya na sisi na kuharibu maadili na mila zetu. Manake ni mambo mapya hatujawahi kuyaona mambo kama yale, na leo wamejipanga tena kurudi kuja kutuonesha udhalili zaidi, kwa sababu pale walichukua by surprise, walituteka nyara kwa ufupi, walifanya kisirisiri na bila sisi jamii kujua. Safari hii tumejipanga, kwa hivyo tunawakanya waepuke katika maeneo yetu na nje ya nchi yetu pia. Hatutaki walete machafu kama haya, kwa sababu akiharibika mtoto wangu ndio ni wako ameharibika. Kwa hivyo nawatakia watoto wangu mema na watoto wenzangu mema. Mwenyezi Mungu awatokomeze na nia zao. Shukran Abu Rahim. Kwa haya machache, sina muda, lakini at least na mimi nimechangia kidogo.
Tashukuru pia na umechangia mawili matatu.
Inshallah.
Kila la heri inshallah.
Shukran habib.
Mungu atakabalie dua zetu.
Shukran, baraka fik. Amin.
Manake Allah mwenyewe anaweza kuyakataza kumfa yakun.
Amin inshallah.
Na serikali yetu pia mara moja hawashindwi.
Inshallah wasipoweka kidole hawezi kufanya. Inshallah, shukran, baraka fik.
Hawezi fanya.
Asante.
Hii product ya Mombasa Alidina hii.
Oh.
Somo na kina Abdallah Rashid Sud, kina Nzwani, kina Bangush wale.
Abdul Rashid, okay. Oh, mashallah. Nataka wakusikia hapo umesoma na kina nani bwana?
Kina Abdallah Rashid Sud, Bangush wale Inglani, ndugu yake Mahmud Abbas huyo,
Yes.
Oh, mashallah.
Munir. Kwa hivyo ni Alidina Visram.
Shule?
Kwa hivyo ni wanati kindi kindaki.
Kindi kindaki.
Sasa tunayotaka sisi ni haya, watoto wetu kesho wakisimama washakuwa na madevu meupe wazungumze kama alivyozungumza nani.
Ndio.
Hatutaki watoto wetu ikifika umri kama huu wawe wapiga mkono barabarani, na hili watalifanya ikiwa haya machafu yataachwa yaendelee barabarani.
Yes. Inshallah. Tutapinga inshallah.
Inshallah, inshallah.
Mungu atuepushie shari Mungu atuongozee jamii zetu, manake sasa hii jamii ya Waislamu kwa Waislamu katana na mapanga.
Hiyo ni mitihani mingine hiyo.
Haijulikani. Jirani kwa jirani katana kwa mapanga.
Kweli. Kweli.
Sasa hiyo nayo tutieni madua msikitini.
Inshallah.
Tuelimikeni msikitini, tusinyamaze, kwa sababu zikinyamaza kule kuharibika kwenda serikali kuwaua.
Kweli.
Tujaribu kuwaelimisha jamii yetu ya Waislamu.
Inshallah Mwenyezi Mungu aongoze na wazazi, tukazane wazazi, manake mtoto afaa ashike mkono na jamii nzima, kuanzia wazazi ndio masuli awali ni baba na mama, family, majirani, walimu wa madrasa, walimu wa shule, maimamu, yani atakiwa watu wote hao wamshikilie yule mtoto ndio hato.
Kila tukienda kuswali kabisa. Sasa
Kisha na tukiona kuna wimbi kama hili linakuja kuharibu, tuliziwie.
hatotetemeka, lizuie inshallah, Mungu atatutia fikra zaidi.
Mungu tawahifadhi, hata kama wimbi linakuja msiende, tujaribu kuwapa malezi, tuwape. Shukrani bwana, asante bwana.
Shukran ustadhi, barakallahu khair.
Amin.
Nimefurahi kwa kukuona na kutoa mawili matatu.
Sote sote inshallah, sote asante bwana.
Inshallah Mungu atuzidishie baraka inshallah.
Amina, tutaonana inshallah,
Tupitie pitie tulilonalo, tuwe tukitoa tuelimishane.
inshallah, inshallah.
Tusinyamaa kinyama kimwa mambo haribika.
Kabisa kabisa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.